Mlete bibi harusi, mlete bibi harusi. Mlete bibi harusi imetosha. Hebu njoo hapo. Bado amefunikwa, amefunikwa. Ni yeye au ni mwingine? Tumpigie Bwana Yesu makofi ya nguvu. Basi nauliza swali moja kwa upande wa wazazi wa bibi harusi, ni nani amemtoa? Kwa upande wa bibi harusi ni nani amemtoa Leania Karungi Alfred kwa familia ya Nicholaus Kanandabila? Nani amemtoa kwe upande wa kwenu? Nani amemtoa Leonida Karungi ili aingie kwenye familia ya Nicholaus? Nguvu sana.
Basi piga magoti.
Leania,
Kwa pete hii
kwa pete hii
nathibitisha mbele za Mungu
nathibitisha mbele za Mungu
na mbele za kanisa
na mbele za kanisa
na mashahidi hawa
na mashahidi hawa
kwamba nitakuwa na wewe
kwamba nitakuwa na wewe
ukiwa mume wangu
ukiwa mume wangu
katika hali zote
katika hali zote,
kama nilivyokwisha kufanya
kama nilivyokwisha kufanya
katika miaka 7
katika miaka 7
tuliyoishi pamoja.
tuliyoishi pamoja.
Nami naahidi mbele za Mungu
Nami naahidi mbele za Mungu
na mbele ya kanisa
na mbele ya kanisa
ya kuwa nitakuwa mwaminifu.
ya kuwa nitakuwa mwaminifu.
Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, nasema asante kwa sababu ya tendo takatifu hili ambalo tuko mahali hapa kwa watumishi wako ambao wamemaliza miaka 7 pamoja, wameishi vizuri kabisa, na ndio maana siku ya leo wameona kwamba waje mbele zako kwa ajili ya kuthibitisha ndoa yao kuwa takatifu. Nami Baba nakuomba Mungu uliye mwaminifu, nadhiri hizi walizoziweka pete zao ziweze kuwa baraka kwao. Mungu wa mbinguni mtakatifu, ukizibariki na kuzitakasa kwa damu yako Kristo. Baba, nasema asante kwa sababu umeisha nisikia unisikiavyo siku zote. Katika jina la Yesu wa Nazareti tunaomba na kushukuru, sote tuseme amen. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliyeko mahali hapa, kwa jambo hili zuri takatifu, tazama Mungu wetu wa mbinguni mtakatifu, umewabariki kwa ajili ya siku ya leo, umewalinda Mungu Baba, tunasema asante, na tunavyojua ndoa ni safari ndefu, tunakusihi Mungu uliye mwaminifu, uliyewalinda siku miezi.
Ndoa ni agizo kutoka kwa Mungu, watu wakakae pamoja kwa kupendana, wavumiliane kwenye shida na raha, ili wakajenge familia bora. Ndoa ni agizo kutoka kwa Mungu, watu wakakae pamoja kwa kupendana, wavumiliane kwenye shida na raha, ili wakajenge familia bora. Binti atamwacha babaye na mamaye, aende kwa mumewe, wawe mwili mmoja. Binti atamwacha babaye na mamaye, aende kwa mumewe, wawe mwili mmoja.
Alivyopenda kanisa lake. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Mungu alivyopenda kanisa lake. Nanyi wake waheshimu waume zenu, iwe ni wanyenyekevu, wacha kiburi. Nanyi wake waheshimu waume zenu, iwe ni wanyenyekevu, wacha kiburi. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Mungu alivyopenda kanisa lake. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Mungu alivyopenda kanisa lake. Nanyi wake waheshimu waume zenu, iwe ni wanyenyekevu, wacha kiburi. Nanyi wake waheshimu waume zenu, iwe ni wanyenyekevu, wacha kiburi.
Ndoa yahitaji uvumilivu, ndoa yahitaji maelewano. Mkamwombe Mungu akatawale hiyo ndoa yenu, enyi maharusi. Ndoa yahitaji uvumilivu, ndoa yahitaji maelewano. Mkamwombe Mungu akatawale hiyo ndoa yenu, enyi maharusi. Tangulize Mungu akatawale, tangulize Mungu awe kiongozi. Tangulize Mungu akatawale, tangulize Mungu awe kiongozi. Tangulize Mungu akatawale, tangulize Mungu awe kiongozi. Ndoa yahitaji uvumilivu, ndoa yahitaji maelewano. Mkamwombe Mungu akatawale hiyo ndoa yenu, enyi maharusi. Ndoa yahitaji uvumilivu, ndoa yahitaji maelewano. Mkamwombe Mungu akatawale hiyo ndoa yenu, enyi maharusi. Tangulize Mungu akatawale, tangulize Mungu awe kiongozi. Tangulize Mungu.
Niacha, yupo pamoja nami. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, nitasimama imara, sitatetereka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, nitasimama imara, sitatetereka. Yeye Bwana yu pamoja nami, yeye Bwana jemedari wangu, yeye Bwana yu pamoja nami, yeye Bwana jemedari wangu. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolifuata. Nikae katika nyumba ya Bwana siku zote katika maisha yangu. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolifuata. Nikae katika nyumba ya Bwana siku zote katika maisha yangu. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolifuata. Nikae katika nyumba ya Bwana siku zote katika maisha yangu. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolifuata. Nikae katika nyumba ya Bwana siku zote katika maisha yangu.
Kofi kwa Yesu. Basi tunawaita watoto wetu, watoto, watoto, watoto.